Shirikisho la wenye viwanda nchini CTI wameipongeza bajeti ya serikali ya mwaka 2017/18 kutokana na kuwa na mwelekeo mzuri wa kuwavutia watu wa kuwekeza kwenye viwanda. Mwenyekiti wa CTI Dr. Samuel Nyantahe amesema kitendo cha kuondolewa kwa ushuru katika bidhaa za mifugo na kupunguzwa kwa kodi kwa makampuni kutoka asilimia 30 mpaka asilimia 10 kwa miaka 5 kwa viwanda vipya ni hatua muhimu katika kuelekea Tanzania ya viwanda. Dr. Samuel amebainisha kuwa mengi ya mapendekezo yao waliyoyatoa kwa serikali yamefanyiwa kazi.
Kwa kiwango kikubwa. Kuna maeneo ambayo tumejaribu kuainisha kuona kwamba labda yangeangaliwa upya ili kusudi kuleta tija ya moja kwa moja. Lakini tunadhani kwamba kama tungekuwa tunatoa asilimia, nadhani tuseme asilimia 70, 80 ni bajeti nzuri, na pia kupunguza kero, zile kodi za kero na sehemu mbalimbali, na pia kuondoa ukaguzi kwa bidhaa ambazo tunadhani si lazima. Lakini cha tatu na muhimu zaidi ni kwamba kutofautisha kati ya bidhaa ambazo ni za kuja kuzalisha nchini kwa kutumia kama malighafi na zile ambazo zinaletwa kuja kuuzwa moja kwa moja.
Wakati